Toyota Harrier tako la nyani na Subaru Forester nani turbo zote za 2010. Ipi inakula zaidi mafuta? Hili ni swala ambalo mteja na mfuatiliaji wa The Car Lovers TZ alikuwa akiuliza akitaka kununua moja kati ya hizi gari mbili. Sasa hili si swali la kuuliza kama unataka kununua gari. Unahitaji kwenda kwa mapana zaidi kabla ya kuchagua ipi gari ya kwenda nayo, kwa sababu kuna mambo mengi zaidi ambayo unataka kuyafahamu kabla hujanunua gari husika. Sasa Toyota Harrier na Subaru Forester zote zinakuja na gia nne, japo injini ni tofauti. Ukija kwenye upande wa Toyota Harrier inakuja na injini ya 2AZ ambayo sasa na cc 2362, na ukija kwenye upande wa Subaru Forester inakuja na injini ya EJ20 ambayo inakuja na sasa na cc 1990, ila zote ni compact SUV ambazo zinakupa 9 kilomita mpaka 11 kilomita kwa lita moja. Hivyo kwa mimi mwenye uelewa kidogo wa magari, basi nitachukua Toyota Harrier nikiwa na sababu tano zifuatazo. Sababu ya kwanza, Toyota Harrier ina nguvu zaidi. Injini ya 2AZ FE ni kubwa, hivyo inakupa horsepower 161 na torque inakupa 231 Newton meter. Wakati ukija kwenye Subaru Forester, injini ya EJ20 inakupa 150 horsepower, inazidiwa horsepower 11 na Harrier, lakini inakupa torque 196, inazidiwa torque kama 35 na Harrier. Hivyo Harrier itafaa zaidi kwenye safari ndefu. Namba mbili, siti ya dereva ipo juu. Kwenye upande wa Harrier siti ya dereva ipo juu zaidi, kwa hiyo ukikaa unakuwa na uwezo mzuri wa kuona mbele unakoelekea kuliko ukikaa kwenye Subaru Forester ambayo unakuwa kama unadumbukia. Kwa mtu ambaye pengine sio mzoefu anaweza kaa anateseka sana kuizoea gari, lakini ukija kwenye Toyota Harrier ni rahisi zaidi kwa sababu sitting position ipo vizuri, kwa unakuwa na uwezo mzuri wa kuiendesha gari yako na unakuwa na uwezo mzuri wa kuona barabara uendako. Namba tatu, Harrier ipo comfortable zaidi. Ndio, Harrier ipo comfortable zaidi, yaani una mneso ambao upate kwenye Subaru hata kidogo, na ukipata Harrier yenye full option pamoja na leather seats, ndio usiseme kitu ambacho ni adimu sana kwa Subaru Forester. Namba nne, huna stress za steering rack. Najua wote mnaweza kuwa na stress kwenye engine, maana Subaru engine ya EJ20 inaua head gasket mapema, lakini pia kwenye Toyota Harrier 2AZ engine inaua piston ring mapema. Kwa kote mtahitaji kufanya overhaul au kubadilisha engine nyingine. Sasa tatizo la nyongeza ni steering rack. Steering rack kwenye upande wa Subaru Forester inakufa mapema kwa sababu ni steering rack ya umeme na itakugharimu kama 1,200,000 kuibadilisha kuweka nyingine, wakati hiyo shida haipo kwenye Toyota Harrier kwa sababu Toyota Harrier inakuja na steering rack ambayo inatumia hydraulic ambayo ni ngumu na haifi mapema. Namba tano, upatikanaji wa spare na mafundi. Siku zote Toyota ipo juu sana kwenye eneo la upatikanaji wa spare. Karibu mikoa yote Tanzania utapata spare zake. Pia mafundi wanaoweza kutengeneza Toyota ni wengi kuliko wanaoweza kutengeneza Subaru. Wewe fikiria kubadilisha tu plugs kwenye Subaru ni mtihani, kwa sababu EJ20 au injini za Subaru ni zile za boxer ambazo zina injini zake zinafunga plug upande upande. Sasa ukipeleka Subaru yako kwa fundi atacheki kila kitu, lakini kwenye plug hatagusa. Ila ukipeleka Toyota Harrier atacheki kila kitu hadi plug. Na plug pia kwenye upande wa Toyota Harrier hadi mwenye gari anaweza akabadilisha. Anyway, hayo ni maoni yangu, na wewe upo huru kutoa yako, kupinga au kuunga mkono, ila kitu cha muhimu unapopinga weka mantiki ili watu waelewe ni nini unazungumza na iweze kutusaidia wengi zaidi. Asante sana, nawasilisha.